Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. I'm Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. This is part 4 of our lesson, A Pattern of Good Works.
Sehemu ya 4 ya somo, mfumo wa kazi njema.
A pattern of good works.
Mfumo wa kazi njema.
You know, the songwriter said, let the work I've done speak for me.
Kuna mwimbaji aliimba wimbo unasema, wacha kazi nilizozifanya ziseme kwa niaba yangu.
Hallelujah. Let the work I've done speak for me. For when I see my Savior's face,
Kwa maana nikiona uso wa Bwana wangu, wa Mwokozi wangu,
it is my request, my wish, my prayer, and it should be yours,
ni maombi yangu. Mwimbo unasema, na haya yawe maombi yako pia,
that you hear from him, well done, thy good and faithful servant.
kwamba usikie kutoka kwake kazi njema.
I've
Karibu mtumishi wangu uliye mwaminifu.
given you charge over a few things,
Nilikupa usimamie vitu vichache
and you've done well.
na umefanya vyema.
Come enter into the joy, the rest of your Lord.
Karibu katika pumziko la Bwana.
Remember, there is a rest for the people of God from their labor.
Kumbuka, kuna pumziko kwa watu waliokuwa waaminifu kwa Bwana kutokana na kazi zao.
For the scriptures say, from your labor you shall have rest.
Kwa maana maandiko yanasema baada ya kazi zetu tutapata pumziko.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
But there are many, like I said, will use, turn your Bibles to Ephesians 2, second chapter,
Tugeuzie Biblia zetu katika Waefeso 2
verse 8 through 10. I want you to read those, please.
mstari wa 8 mpaka wa 10. Nitasoma katika jina la Bwana. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. That is 10.
Hallelujah. Verse 8. For by grace ye are saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God. Amen. By grace, by God's favor
Kwa neema za Bwana
of you.
kwetu sisi
Hallelujah. Through faith.
kupitia imani.
Because we know without faith it's impossible to please God.
Tunajua bila imani ni vigumu kumpendeza Bwana.
You are saved and not, hallelujah, and not of yourselves,
Hatukuokolewa kwa sababu ya nguvu zetu wenyewe,
but it's the gift of God.
bali ni kipawa kutoka kwa Bwana kwa neema zake.
Amen.
Amen.
And I don't disagree with that.
Yaani mimi sipingani na hili andiko hata kidogo.
But and it says in verse 9, not of works,
Inasema mstari wa 9,
lest any man should boast.
wala si kwa matendo, ili mtu awaye yote asije akajisifu.
And people will take verse 9
Unajua watu watachukua mstari wa 9,
and use that as a defense not to do any work in the kingdom of God.
wanachukua hiyo mstari wa 9 kama sababu ya kutokufanya kazi yoyote ile katika ufalme wa Bwana.
God is true.
Mungu ni mkweli.
Let God be true and every man a liar, that your sayings be justified, that your sayings are true.
Wacha Mungu awe mkweli na wanadamu wawe waongo. Maandiko ndiyo yasimame.
God did not, hallelujah, God is not being double-minded or wishy-washy when he said he have every man's reward in his hand according to their work.
Bwana hajabadilisha mawazo aliposema anayo thawabu mkononi mwake kwa kila mmoja sawasawa na kazi yake.
That he is a vine and we are the branches, and he wants to be fruitful, more, much fruitful.
Kwamba yeye ni mzabibu na sisi ni matawi, na angependa tukae ndani yake ili tuzae matunda sana.
God give us a hallelujah, a directive to go out in all the world and preach the gospel to every creature. That takes work.
Bwana ametupa kazi ya kuihubiri Injili ulimwengu ni kote. Huko kunataka bidii, kunataka shughuli, kunataka kujishughulisha, kujibidisha, nidhamu.
God is not hypocritical that he will say one thing and do another.
Bwana wetu hajawahi kuwa mnafiki hata siku moja, akasema kitu fulani afu akabadilisha, akajipinga.
Verse 9, not of works, lest any man should boast. Verse 10, for we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works. I read that earlier.
Amen.
Which God hath before ordained that we should walk in them. Walk in what? Walk in Jesus Christ unto good works.
Yaani mstari wa 10 tunaambiwa tunatakiwa tuenende katika matendo mema, zile kazi njema.
See, people will take one part of scripture, but they won't read the rest
Unaona watu wanapendaga kuchukua andiko moja tu, sehemu yake moja, hawasomi maandiko yote kwa pamoja.
to equally divide the word of truth.
Tumeambiwa tuchanganue neno la Mungu kwa usahihi.
For example, faith cometh by hearing,
Kwa mfano, imani inakuja kwa kusikia
and hearing by the word of God.
na kusikia neno la Bwana.
But we're also instructed not just to be a hearer of the word, but a doer of the word.
Lakini pia tumeelekezwa tusio wasikilizaji tu wa neno, bali watimilizaji pia wa neno, watenda kazi.
Amen. You get faith by hearing the word of God, and you get faith by doing the word of God, living holy.
Unapata imani kwa kusikiliza neno la Bwana, unakuwa katika imani kwa kutenda, kutii neno la Bwana.
So the grace of God, we are saved by grace through faith. Hallelujah. Saved by grace. Hallelujah. Through faith in Christ Jesus. It's the gift of God. Amen.
Amen. Yaani hii ni neema katika Bwana.
And I want to give some clarification because some people, they would just say, I don't have to work for anything. I don't have to do anything. I don't have to. When you have to sanctify yourself,
Unajua kuna mtu anasema hataki kufanya kitu chochote, akishaokolewa ana tiketi yake ya kwenda mbinguni, kazi imeisha. Unatakiwa kujitakasa.
when you have to sanctify yourself and separate yourself from the world to walk in God's will, that takes work.
Hiyo inataka bidii. Unapoambiwa ujitenganishe na ulimwengu, ni bidii, ni kuamua kwa kumaanisha, ni kazi ya kutosha.
That takes commitment. That's an effort on your part to live holy.
Inataka bidii kuishi kwa utakatifu, kwa maana Mungu amesema,
Because God said, be ye holy, for I am holy.
iweni watakatifu kama ambavyo mimi ni mtakatifu.
That's a commandment.
Hiyo ni amri.
He ain't say, oh, try to. He said, be it.
Hajasema jaribu, bali amesema iwe, kuwa.
You want to be with me, you got to be holy
Kama unataka kuwa na Bwana, unatapaswa kuwa mtakatifu kama ambavyo ni mtakatifu.
as I am holy. And touch not the unclean thing.
Usiwaguse ambao ni najisi.
And ye shall be my people, and I shall be your God, saith the Lord.
Mtakuwa watu wangu nami nitakuwa Mungu wenu, asema Bwana.
Amen.
Amen.
It's the same God that said, come out from among them and be ye separated, saith the Lord.
Ni yule yule aliyesema, Mungu aliyesema jitenganishe, tengana nao.
But there's a balance.
Lakini kuna balance, sio tukae peke yetu sijui kisiwa fulani.
And the balance is
Balance iko hivi.
the priest, the Pharisees saw Jesus sitting with sinners.
Wafarisayo waliona Bwana Yesu akikaa na wenye dhambi,
And they say, oh, he's sitting with sinners. He's sitting with publicans and sinners.
wakaanza kumhukumu.
And Jesus said, they that are whole need not a physician.
Bwana Yesu akawaelewesha kwamba wale ambao waliokuwa wazima hawahitaji tena tabibu.
I call not the righteous,
Ameitwa sio kwa wenye haki, amekuja kuwaita wenye dhambi watubu.
but sinners to repentance. It's a time and place for everything.
Kila kitu na wakati wake na mahali pake.
And that was a time to try to win some souls.
Wakati ule ulikuwa ni wakati wa Bwana Yesu kujaribu kuokoa nafsi za wanadamu.
And Jesus told them same priest
Na Bwana Yesu aliwaambia hao hao makuhani,
that some of the drunkards and the harlots will enter into the kingdom of God before such a you.
aliwaambia kwamba walevi na wanaojiuza makahaba wataingia mbinguni kabla ya wao.
We talk about a balance, an equally dividing of the truth of God.
Tunazungumzia balance, kuchanganua neno la Mungu kwa usahihi.
Amen.
Amen.
Not speaking it in part.
Sio kuongea kwa sehemu na sehemu.
Amen.
Amen.
One scripture.
Andiko moja.
Hallelujah. Confess your faults one to another
Tukiri dhambi zetu wenyewe kwa wenyewe
and pray one for another.
na tuombeane.
The effectual fervent prayers of the righteous availeth much.
Maombi ya mwenye haki hufaa sana.
That's all that is in one verse.
Yote kwenye andiko moja.
But somebody will read it in part and leave the rest.
Mwingine atachukua sehemu ya hilo andiko na kuacha mengine.
You got to eat the whole roll
Inabidi ule mkate mzima
to have a pattern of good works for God.
ili uwe na mfumo kawaida, taratibu ya kazi njema kwa Bwana.
For ye are saved, hallelujah, for by grace ye are saved through faith. Amen. And that's the gift of God, the grace of God upon your life. Amen.
Hizi ni meza za Bwana, neema za Bwana.
You didn't have to work for that.
Haleluya.
Huh?
Inabidi kutendea kazi hiyo.
I'm talking about on the sense of God giving you his Holy Spirit for free.
Unaona, tunapewa Roho Mtakatifu bure,
But there's a requirement to be a member of the body of Christ.
Lakini si ni sehemu ya mwili wa Kristo.
That don't exclude the fact that God said that you have to live holy.
Hiyo haituondolei elekezo kwamba tumeambiwa tuishi kwa utakatifu,
That you have to be a hallelujah, that you have to live a sanctified life.
kwamba inabidi tuishi maisha ya utauwa, ya kujitakasa.
And that, hallelujah, that you have to be an example of his holiness
Inabidi tuwe mfano wa utakatifu wake
and being a child of God.
tukiwa watoto wa Mungu.
Remember, you got to be it.
Kumbuka inabidi uwe.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So I wanted to touch on this Ephesians 8 through 2 and 8 through verse 10.
Unaona tunatakiwa tuwe na Waefeso 2:8 mpaka 10.
Salvation is free. It is free.
Wokovu ni bure kabisa tunapokea.
But to draw nigh and to be a part of a holy God, you have to be the same way he is.
Lakini kumkaribia Mungu aliye mtakatifu inabidi ujitahidi kufanana naye.
You have to display the same attributes
Inabidi uwe na tabia, uwe na vitu ambavyo vinafanana naye kama ambavyo anavyo yeye.
that he has. Amen.
Amen.
To be a child of God, you have requirements.
Kuitwa mtoto wa Mungu. Kuna wajibu, kuna vitu vya kutimiza.
To be in the body of Christ, there are requirements.
Kuwa katika mwili wa Kristo kuna vitu vinatakiwa.
Amen.
Amen.
I don't care what club or what natural club or what membership that you take on to join yourself to a particular facility or particular order or whatever, there are requirements.
Au ukijiunga chama fulani, kuna kanuni, kuna sheria za kufuata.
Whether it's paperwork
Kuna kujaza mafomu,
with those requirements or certain work.
imeandikwa mingine, katiba, kazi fulani, shughuli fulani, vigezo fulani vya kutimiza.
When you go to apply for a job,
Ukienda kuomba kazi,
they're not going to hire you because of your good looks.
hawezi kukupa kwa sababu wewe una uso wa kupendeza.
They want to know what you qualify, what your job specialty is, what you qualify as.
Wanataka kujua wewe una elimu ya aina gani na uzoefu wa aina gani kwa ile kazi.
Then they want to see a demonstration of your requirements, what you say you do or what you can do to get paid. They want to know that you can actually do it. So they want to see you demonstrate.
Wanataka waone wewe ukionyesha kwamba unaijua ile kazi, unaiweza ile kazi.
And in your demonstration, you showing them that you can do the job, you can do the work.
Katika kuonesha kwa matendo unahakikisha kwao kwamba unaweza ile kazi.
When you're turned for the Holy Ghost
Ukiwa unamsubiria kujazwa na Roho Mtakatifu
and you separate yourself from the world to draw nigh to God,
na unajitenganisha na ulimwengu kumkaribia Kristo,
putting down the things of the world to live for Christ,
kuweka chini mambo ya dunia, unaishi kwa ajili ya Kristo,
believing God and walking in his word with the hope of being filled with the Holy Ghost.
kumwamini Mungu na kutembea katika Roho Mtakatifu,
God said, and you surrender all unto the Lord with a vow.
unamkabidhi yote Bwana Yesu.
God said, I'm going to bless you with the Holy Ghost.
Mungu anasema nitakubariki na Roho Mtakatifu, nitakujaza na Roho wangu Mtakatifu.
I'm going to fill you with the Holy Ghost.
Ukitimiza vigezo vinavyostahili, ndipo ndimi zinapokuja, ndipo unapojua umepokea.
That's where the tongues come in. That's when you know you got it. And if you out there and you're listening and you don't have it, believe God for the tongues, pray for the tongues, and you'll get the tongues.
Kama unasikiliza na hujapokea kunena kwa lugha, mwamini Mungu, jitakase, msihi Bwana mpaka kujaze, kupe ndimi.
God do not want you in part, but he wants you in whole.
Bwana hataki sehemu tu ya maisha yako, anataka wewe kamili, 100%.
And the 18th chapter of Acts, hallelujah,
Matendo ya Mitume 18,
that where, hallelujah, Apollos was going in and out of the synagogue preaching Christ through the law,
ambapo Apollo alikuwa anaenda kwenye masinagogi mbalimbali akihubiri.
believing Christ, but he only had the law to be able to stand on God's word with.
Alikuwa anamwamini Yesu, lakini alikuwa tu na zile sheria za Musa za zamani.
And some saints filled with the Holy Ghost,
Na watumishi wa Mungu waliojazwa na Roho Mtakatifu, Aquila na Priscilla,
Aquila and Priscilla, they pulled him aside
walimvuta pembeni,
and they spoke to him and they ministered to him and they taught him a more perfect way.
wakawaita pembeni, wakawafundisha njia iliyo sahihi zaidi sawa sana maandiko.
Hallelujah.
Haleluya.
And he got the Holy Ghost, and with the wisdom and education that he had, he received the Holy Ghost and did a great work for the ministry.
Alipokea Roho Mtakatifu na akafanya kazi kubwa sana katika shamba la Bwana.
Hey, hallelujah.
Haleluya.
But in having a pattern of good works and being a witness for God, there's certain people we got to pull aside and let them know there's a more perfect way
Kwa hiyo katika safari ya kumtumikia Bwana, kuna baadhi ya watu tukaguswa kuwavuta pembeni, kuwaelekeza njia iliyo sahihi zaidi.
to be saved, to walk with God and the power of his might.
Kuokolewa, kutembea na Mungu katika nguvu ya mamlaka yake, uweza wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And here, Jeremiah 17 and 9 and 10.
Tukienda Yeremia
Jeremiah 17, 9 and 10. The heart, hallelujah.
17:8 na 9.
Thank you, Jesus. He said the heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? I, the Lord, search the heart. I try the reins, even to give every man according to his ways and according to the fruit of his doing. Read those two verses, please.
Kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 9 na 10. Nitasoma katika jina la Bwana. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake.
Today, man devises a whole lot of wicked things that come out of his heart.
Leo hii mwanadamu anatengeneza vitu vingi sana vinavyotokana na uovu uliomo ndani ya moyo wake.
The Lord said man judged the outward appearance, but God judged the heart.
Neno maandiko yanasema mwanadamu huangalia kwa nje, ila Mungu huhukumu mioyo.
And who can know it?
Ni nani awezaye kujua?
Do you have a heart of stone or a fleshly heart of love?
Je, una moyo wa jiwe au una moyo wa upendo wa nyama?
Is your heart fixed and your mind made up to do what the Lord say do?
Je, moyo wako na akili yako imeamua kutimiza yale Bwana anayosema?
The 10th verse, he said, I, the Lord, I search the heart.
9 imesema
God searches your heart,
Mungu huchunguza mioyo,
and he will try your reins.
anavijaribu viuno, yani njia, yani uamuzi wa mwanadamu.
For we know according to scripture, God don't tempt any man,
Tunajua kwa sababu na maandiko Mungu hamjaribu mtu yoyote,
but God will try your heart.
bali Mungu atauchunguza moyo wako.
Amen.
Amen.
Even to give to every man according to his ways and according to the fruit of his doing. Amen.
Na kumpa kila mtu sawasawa na kiasi cha njia zake na matunda ya matendo yake,
According to a man's ways.
kulingana na njia za mtu.
There's a resurrection unto those that are good unto heaven.
Kuna ufufuo wale walio wema kwa kuelekea mbinguni,
And to those that do evil, there's a resurrection unto damnation, Jesus said.
na waliotenda mabaya kuna ufufuo katika hukumu.
We are taught to trust in the Lord and do good.
Tunaambiwa tumwamini Mungu na tutende mema.
So shall you dwell in the land, and verily thou shalt be fed.
Ndivyo tutakapoona mema, tutakapofurahia mema ya nchi. Zaburi 37.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We're taught to consider his ways, to walk in his ways.
Tunaambiwa tuangalie njia zake, tuchunge njia zake.
Amen. And God will give us the desires of our heart.
Bwana atupa haja za mioyo yetu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
But he will give according to our ways and our doing. So,
Bali atatupa sawasawa na njia zetu na matendo yetu.
for I said it earlier, that which a man sows, yet shall he reap.
Kama nilivyosema awali, kila anachopanda mwanadamu ndicho atakachokivuna.
Amen.
Amen.
And here he says, according to the fruit of his doing.
Kulingana na matunda ya matendo yake.
You can't get good fruit from a bad tree.
Huwezi kupata matunda mema kutokana na mti mbaya.
Amen.
Amen.
And you can't put, hallelujah, Jesus give an illustration of new wine into old bottles.
Huwezi kuweka mvinyo mpya kwenye chupa zile vibuyu vilivyochakaa, viroba.
You know, you have a tire on your car and it's worn out. Eventually, you know, if you don't get it changed, it's going to blow.
Una tairi ambalo limezeeka, limelika, unajua baada ya muda litapasuka.
But some people are stubborn,
Wengine ni wabishi,
and they'll wear down the tire, the tread on their tire, and continue to patch it when they get holes.
wataendelea kutumia tairi limechakaa, wanaweka viraka kwenye matairi hayo.
And it's just a matter of time
Ni muda tu, sio muda mrefu.
as whether they're going 5 miles an hour or 50 miles an hour that it's going to blow.
Hawajalishi wanaenda maili 5 au maili 50, inaweza likawapasukia.
And it couldn't, with the crash, it could mess up your car, total your car, maybe even mess up the axle to the point that you can't drive it no more.
Ukute itakuwa ni karibu na vitu vingine kwenye gari, utashindwa kuendesha hiyo gari.
Amen. You got to take care of it.
Amen. Inabidi uitunze.
Amen.
Amen.
So God wants you to be fruitful.
Bwana anataka uzae matunda.
He wants good fruit. When he go to your tree,
Akienda kwenye mti wako,
when he come to you,
akija kwako,
he's going to look for fruit like he looked for fruit on that fig tree that he cursed.
atatafuta matunda, aone kama kuna matunda kama ule mti aliyoulaani ukanyauka.
The fig tree, he, hallelujah, did not yield him fruit when he asked of that tree.
Mti huo wa tunda, samahani, sijui Kiswahili cha sasa hivi sikumbuki Kiswahili cha fig.
I believe the scripture, I think he didn't ask of it.
Mti wa matunda yale,
He went to get fruit from that tree and it didn't have any. He cursed it.
alitaka matunda akakosa, akaulaani. Nadhani mnakumbuka hicho kisa kwenye Agano Jipya.
Amen.
Amen.
Have some fruit. Have much fruit, saints.
Tunaambiwa tuzae matunda mengi watakatifu.
Let's get busy for Jesus.
Hebu tushughulike na kazi za Bwana.
Are you concerned about somebody else being saved right along with you, or are you just concerned about you?
Wewe unajali watu wengine nao wafunguliwe, wasaidiwe, wamjue Yesu, wawe karibu na Yesu, au unajijali tu wewe mwenyewe, mradi wewe uingie mbinguni?
Amen. On the day of Pentecost, somebody said, well, on the day of Pentecost, Peter said, save yourself from this untoward generation. That's true.
Mwingine anaweza kusema, siku ya Pentekoste Petro alisema jiokoeni na kizazi hichi kiovu.
But another apostle said,
Ni kweli. Mtumishi mwingine alisema
pulling the people out of the fire,
kwamba tuwavute kutoka kwenye moto,
saving yourself with fear and trembling,
huku tukijiokoa sisi wenyewe kwa hofu na kutetemeka,
having compassion and making a difference.
tukiwa na rehema na huruma na kuleta tofauti.
That's the word of God.
Hilo ni neno la Bwana.
That's not being selfish there. That's trying to help somebody and save yourself at the same time.
Hapo ni kupata msaada kwa mtu mwingine, unampatia mtu mwingine na wewe unajiokoa mwenyewe nafsi yako.
True, you have to save yourself from this untoward generation because we all going to have to go before the judgment seat of God.
Ni kweli inabidi tujiokoe na kizazi hichi kiovu, maanake kila mtu ataenda mbele ya kiti cha hukumu.
I'm not going to be able to take my mother with me, my father with me, or anybody else. I have to answer for what I did in this body
Nitashindwa kumchukua mama yangu, baba yangu, mtu yeyote wangu wa karibu, kwa maana napaswa kujibu kwa yale niliyoyatenda katika mwili huu na maisha haya.
and in this life. Amen.
Amen.
Remember, equally dividing of the word of truth.
Kumbuka kuchanganua maandiko kwa usahihi na kwa hekima, tupate ufahamu, tupate kuelewa.
Get wisdom, get an understanding. The people perish for a lack of knowledge.
Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And the whole conclusion of man is to fear God and keep his commandments.
Na yani neno la muhimu kwa mwanadamu ni kumwogopa Mungu na kutii amri zake.
Amen. Self-control. Hallelujah. We talk about self-control and work.
Tuzungumzie sasa kujitawala.
You know, we talked earlier about how the enemy will try to provoke you to anger and a whole lot of things that you're going through that, and sometimes you may have a headache or you might be sick. You might not be, me, myself, I see examples, a natural example, that people in authority or kings or even pastors don't like going before the people with various infirmities, or don't want to be interpreted as being sick or being weak.
Unaona watu wengi wenye uongozi hawapendi kwenda mbele za watu wakaonekana kwamba ni wadhaifu.
But I'm like this: if you're sick, you're sick.
Lakini mimi wanasema hivi, kama unaumwa unaumwa, unamsubiria Bwana akuponye.
We all, when we get sick or whatever the situation may be, we all have to lay before the Lord. We all have to seek the Lord for deliverance. We all, and you know what? And we have the confidence, we have the faith that whatsoever we ask of God, he will do it.
Tuna imani kwamba kile tunachomuomba Bwana atatutendea, ataturehemu.
Amen.
Kwa hiyo mtumikie Bwana kwa kadri unavyoweza, usiangalie hali.
But when we minister before God's people, we want to minister with power. We want to be in good health. We want to have strength. But you know what? Whatever God have for you, when you're weak, God makes you strong.
Kumbuka tunapokuwa wadhaifu, Mungu anatutia nguvu. Mtumikie Bwana kwa hali yoyote ile.
Remember, Jesus told Paul when he had the messenger of Satan to buffet him,
Kumbuka Bwana alimwambia Paulo wakati alikuwa na lile jaribu,
a thorn in his flesh.
yaani kama mwiba kwenye upande wake, kwenye ubavu wake, akamwambia aombe.
Pray to God about it. And God's answer is, my grace is sufficient for you.
Bwana akamjibu, neema yangu inakutosha,
When you're weak, I'll make you strong.
ukiwa dhaifu na kutia nguvu.
Remember that, saints.
Kumbuka hilo watakatifu.
No more than you can bear.
Hatupewi zaidi ya yale tunaweza kuvumilia.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And here, we're going to turn our Bibles to 2 John 1:8. And it said, look to yourself that we lose not those things which we have wrought, but that we receive a full reward.
Waraka wa pili wa Yohana sura ya 1 mstari wa 8 inasema, nitasoma katika jina la Bwana. Jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mliyoyatenda, bali mpokee thawabu timilifu.
That's not being selfish.
Hii sio kuwa mbinafsi.
You want a full reward. You want for your labor. God said the labor is worthy of the hire.
Bwana amesema kazi inabidi istahili ajira.
God wants to reward you. God said he has his reward in his hand for all the work that you do.
Bwana anataka akupe thawabu kwa kazi uliyoifanya.
Amen. And he said, see that you receive a full reward.
Amen.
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 That you lose not none of these things.
Amina.
And hallelujah. And that's a good thing.
Hicho ni kitu chema.
Only what you do for Christ will last.
Huwa tunapenda kuimba, ni yale tunayomtendea Bwana tu ndio atadumu milele.
Amen. Only what you do for the Lord will last.
Ni yale tunayomtendea Bwana ndio atadumu milele.
Hallelujah. 2 Corinthians 4:16 and 17.
Tukienda waraka wa pili wa Korinto sura ya 4
2 Corinthians chapter 4, verse 16 and 17.
mstari wa 16.
Read that, please.
16 na 17 nitasoma katika jina la Bwana. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
Hallelujah. It says here, for which cause we faint not, but though our outward man perish, yet the inward man is renewed day by day.
Hallelujah.
Afflictions, which is but for a moment.
Yes.
Hallelujah. Correction. 2 Corinthians 4:17, for our light afflictions, which is, hallelujah, but for a moment, worketh for us a far more exceeding and eternal weight of glory.
Amen.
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 These things that we encounter from day to day,
Mambo haya tunayokutana nayo siku hadi siku,
I learned to, hallelujah, to take them as light affliction.
nimekuja kukuamua kwamba niyaone ni kama majaribu tu mepesi.
Amen.
Amen.
For what we go through can today, or what we're going through to this world today, can't compare to the glory that will be revealed
Majaribu tunayopitia duniani siku za leo hayalingani na ule utukufu na thawabu tutakayoipata Bwana Yesu akirudi.
when Jesus comes. Amen.
Pambana mtu wa Mungu, pambana, usichoke.
Amen. But
Amen. Ng'ang'ana kabisa.
even though our body, as we get old, begin to wear down and deteriorate,
Japo miili yetu tunavyoongezeka umri, wakati mwingine kuna vitu fulani vinaanza kuonekana vinalegalega katika utendaji kazi wake.
the inward man, the Holy Ghost, is renewed day by day.
Mtu wa ndani, Roho Mtakatifu anahuishwa upya siku hadi siku.
I believe it was David, and I believe it was also Moses They had the countenance of a young man
Wanasema kuna mtumishi wa Mungu mmoja, kama sikosei, Daudi alikuwa au Abrahamu, alikuwa uzee wake anaonekana mtu kama kijana tu.
in their old age. Amen.
Amen.
And the Shekinah glory that was upon Moses, people couldn't hardly look at him. That's why he wore a veil.
Utukufu aliokuwa nao Musa, watu walishindwa hata kumwangalia, ilibidi avae kitu cha kufunika uso
After he saw the burning bush,
baada ya kuona kile kichaka kinachoteketea, kinachowaka moto, kisichoteketea kule mlimani.
being in the presence of God on the mount. Amen.
Amen.
God, he said he will preserve us.
Bwana amesema atatuhifadhi, tuamini hivyo.
He will keep us.
Atatutunza, tuamini hivyo.
Amen.
Amen. Haijalishi tunapitia nini.
The promises of God are amen and sure.
Ahadi za Bwana ni amina na hakika.
Sure and amen.
Hakika na amina.
Hallelujah.
Haleluya.
James 2 and 14.
Yakobo 2:14.
We're going to go to the book of James, starting at the 14th verse. And I'm going to expound on to the 26th verse.
Tutaenda Yakobo 2:14.
2 and 14. Amen.
Read 14.
I want you to read 14. We're going to go through that.
Nitasoma katika jina la Bwana. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa?
James 2 and 14. What does it profit, my brother, though a man say he have faith and have not works? Can faith save him? Read 15, please.
15. Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki.
If a brother or sister be naked and destitute of daily food, read 16.
16. Na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
And one of you say unto them, Depart in peace, be ye warmed and filled. Notwithstanding, ye give them not those things which are needful to the body. What does it profit? Read 17 and 18.
17 na 18 nitasoma katika jina la Bwana. Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Even so, faith, if it have not works, is dead, being alone. Yea, a man may say, though I have faith and I have works, show me thy faith without thy works, and I will show thee my faith by my works. Read 19 and 20, please.
19 na 20 nitasoma katika jina la Bwana. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua, wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai?
Though thou believest that there is one God, thou doest well. The devil also believe and tremble. But wilt thou know, O vain man, that faith without works is dead? Read 21 and 22.
21 na 22. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile iliyokamilishwa kwa njia ya ilikamilishwa, samahani,
Read 23, please.
kwa matendo, samahani, kwa njia I need to repeat 22. Nitarudia mstari wa 22. Bwana Yesu ni rehemu. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale.
Verse 21. Was not Abraham our father justified by works when he had offered Isaac his son upon the altar? See thou have faith See thou how faith wrought, hallelujah, with his works, and by works was faith made perfect. 23. And the scriptures were fulfilled, which said, Abraham believed God, and it was imputed unto him for righteousness, and he was called the friend of God. Read 24 and 25, please.
Yeah, I will read 23.
23, 24, and 25, please.
Okay. Tasoma 23 mpaka 25 kwa jina la Bwana. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe, akawatoa nje kwa njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
James 2:24. Yea, see then how that by works a man is justified, and not by faith only. A man is justified by works and not by faith only.
Amen.
We're saved by grace and faith through Christ Jesus. Amen.
Amen.
But right here, the scriptures support what I say in reference to what the apostles say and what Jesus say by having works unto righteousness.
Hapa maandiko yana support kwamba tunachosema imani ni lazima iende na matendo.
Amen. By being commissioned and being called to be a witness in the works and being fruitful, that God wants you to be fruitful in his vineyard.
Amen. Bwana anataka tuzae matunda katika shamba lake.
Amen.
Amen.
Not by works, not works, that a man or how that works a man is justified, and not by faith only. Amen.
Amen. Sio tu kwa matendo, sio kwa imani tu, bali kwa matendo pia.
You see it.
Unaiona
The scriptures say you see it.
kwamba tunaiona.
All the scriptures that I brought in reference to working for God, working in the vineyard, working out your soul salvation with fear and trembling, is you see it. You see it. You hear it.
Unaona kwenye maandiko imehakikishwa yote aliyo mtumishi wa Mungu akiongea, akifundisha leo.
And he said, likewise also, was not Rahab the harlot justified by works when she had received the messengers and had sent them out another way?
Tunaambiwa kwamba Rahabu hakuhesabiwa haki alipowasitiri wale watu wa Mungu waliokuwa wapelelezi walikuwa na wakati ule,
If she did not work and secure the men of God, protect the men of God, that her and her whole family would have been wiped out right along with Jericho.
kawanyosha waondoke salama. Wasingefanya kazi ile, yeye na familia yake yote wangeangamia na mji wa Yeriko.
Amen.
Amen.
Read 26, please.
Kwa maana jinsi ambavyo mwili bila roho umekufa, vivyo hivyo imani bila matendo imekufa pia.
To cap this whole, all these verses that we read in reference to being fruitful and having works unto the Lord. He says, for as the body without the spirit is dead, faith without works is dead also. The body without the spirit. If the Lord translate me, take me to right now,
Kwa mfano Bwana akinichukua dakika hii,
his spirit, his Holy Spirit, all souls are mine, saith the Lord.
nafsi zote ni za Bwana, asema Bwana.
Amen.
Amen.
And as the body without the spirit is dead, this body will be dead.
Huu mwili utakuwa umekufa kimwili.
Natural death. Huh?
Amina.
He says, so faith without works is dead also. You have faith, but where's your works?
Vivyo hivyo kama una imani, kazi zako ziko wapi zinazoendana na imani yako?
If you got faith and you don't have any works to support the faith that you have in Christ Jesus, is dead also.
Kama una imani na huna kazi zinazosupport imani yako, imani yako imekufa. Neno la Bwana limesema hapa katika
You can't call it even dead works because you're not doing anything.
Yakobo 2:26.
An idle mind is the devil's workshop.
Akili isiyofanya kazi yoyote muhimu ya maana ni shamba la shetani kutenda kazi.
Amen. We have much instruction in the New Testament of Christ Jesus on how to live, hallelujah, and how to conduct ourselves as saints, not to be rejecting it by saying that it's not necessary.
Amen. Hatuwezi kusema kwamba sio lazima, sio muhimu. Hapana.
People make excuses saying it don't take all that.
Watu wanatoa sababu, wanasema hahitaji yote hayo.
If you go out to your car
Ukienda kwenye gari yako, ukaingia kwenye gari, ukaweka ufunguo kuwasha, ukaiwasha,
and you get in it, you put the key in the ignition and start it up, you can step on the gas all you want.
unaweza ukakanyaga mafuta unavyotaka.
Unless you take the car from park and put it in the drive, it ain't going nowhere.
Usipoweka gia kutoka park kwenda drive, haiondoki, haitasogea hiyo gari.
It's not going to move. You're going to be idle.
Utakuwa umekaa tu hapo.
And a lot of people need to take, hallelujah, their profession and their what they say how their love for God and what they're going to do for God's house, take it out of park and put it into drive.
Wengi wanatakiwa waondoe maneno wanayosema watamfanyia Bwana kutoka kwenye park iende kwenye drive, waanze kumtendea kazi Bwana.
You got to move. You got to move.
Inabidi uanze kusogea kwa ajili ya Bwana.
If you have the Holy Ghost, you got to show some sign.
Kama una Roho Mtakatifu inabidi uoneshe dalili.
Hallelujah.
Haleluya.
You got to be real.
Inabidi kuwa muwazi.
Let us turn our Bibles to 2 Timothy,
Tugeuze Biblia zetu kwa waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4
the 4th chapter, and we'll read from the 5th verse.
kuanzia 5.
2 Timothy
Wa Timotheo wa pili 4:5.
4 and 5. But watch thou in all things, endure afflictions, do the work of an evangelist, make full proof of your ministry. Just read that one, please.
Tasoma mstari wa 5 kwa jina la Bwana. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako.
Amen. And a pattern of good works and the things that we do for the Lord. Say that, please.
Say it again.
And a pattern of good works and the things that we do for the Lord,
Katika mfumo wa kazi njema na yale tunamtendea Bwana,
the things we do for the body of Christ, we're reminded, hallelujah, by the man of God, just like Jesus reminded us,
mambo tunafanya katika mwili wa Kristo, tunakumbushwa na mtumishi wa Mungu kama ambavyo Yesu alitukumbusha
to watch everything, watching all things.
kuwa makini katika mambo yote.
Jesus said, watch as well as pray.
Tumeambiwa tuwe makini, tukeshe tukiomba.
Remember light afflictions we were talking about earlier,
Kumbuka mwanzoni tulisema majaribu tunayaona ni mepesi na uvumilivu katika Bwana
and long suffering. The long suffering of going through a situation.
kupitia hali fulani mbalimbali,
That's where endure afflictions come in.
ndipo kuvumilia mateso kunapoingia hapo.
Do the work of an evangelist. Make full proof of your ministry.
Fanya kazi ya uinjilisi, tufanye kazi, tutimilize huduma tuliyoitiwa na Bwana kwa ukamilifu.
And do diligence to make your calling and election sure.
Tufanye bidii kufanya wito wetu wa kweli na umehakikishwa na Bwana.
And doing so, you will never fall.
Kwa kufanya hivyo hatutaanguka.
Amen. Making full proof, making proof of your ministry that you qualify, that you know that God has put you there.
Amen.
You're going to shine. Amen. Your light is going to shine. Hallelujah. Wherever God puts you in the ministry. Why? Because you're making full proof of it.
Yaani mwangaza wako utang'aa kwa maana Bwana amekuhakikishia.
Amen.
Amen.
He called you. He sanctified you from the womb.
Ametuita, ametutakasa kutoka kwenye tumbo la mama zetu.
Amen.
Amen.
A lot of us, we haven't been to seminary schools. We haven't been, hallelujah, college educated. A lot of us were fishermen. A lot of us were tax people. A lot of us had different occupations.
Wengi wetu hatukusoma elimu za hali ya juu, wengine walikuwa wavuvi, wengine kazi mbalimbali.
But hallelujah, I like how God said, took the prophet and told him, don't say you're a little child. I called you. I sanctified you. I called you from the womb to be a spokesperson for my people.
Napenda neno la Bwana linavyosema, aliambiwa mtumishi wa Mungu mmoja aliyeitwa akiwa mdogo, Akaambiwa usiseme wewe ni mtoto, nimekutakasa, nimekuweka wakfu toka ukiwa tumboni mwa mama yako.
And then hallelujah, hallelujah, hallelujah. And then the Lord went over and took his word and put it in his mouth. Hallelujah.
Na Bwana akaenda akachukua maneno yake akamwekea kwenye kinywa chake.
Hallelujah. Can't nobody do me like Jesus. Hallelujah.
Hakuna anaweza kutenda mambo ya ajabu kama Yesu.
God took it and put it in his mouth.
Bwana akaweka kwenye kinywa chake.
Then another prophet told him, go and eat the whole roll. Hallelujah.
Na nabii mwingine akasema nenda ule mkate wote uliokamilika.
One prophet said, I'm unclean. I'm in the presence of God. I'm unclean. He took a coal off the altar. Hallelujah. And touched his lips. Hallelujah.
Mwingine alisema yeye ni hayuko msafi, akachukua makaa ya moto akamgusa kwenye kinywa chake.
Won't he make you clean? Hallelujah.
Yeye anaweza kutakasa.
Can't nobody do me like Jesus.
Hakuna anayeweza kutenda ajabu kama Yesu, kama Bwana.
Can't nobody do me like the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Verse 6. For I am now ready to be offered, and the time of my departure is at hand. Read 6, please.
Nitasoma 6 katika jina la Bwana. Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika.
This is Apostle Paul, and he before his translation, hallelujah, he's given a testimony, amen,
Huyu ni mtumishi Paulo kabla hajachukuliwa na Bwana anatoa ushuhuda wake
of his labor and hallelujah, how he's ready to meet his Savior.
na kazi aliyoifanya na kwamba yuko tayari kukutana na Mwokozi wake.
Read 7, please.
7, nitasoma katika jina la Bwana. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
I'm going to read 6 and 7. For I am ready to be offered, and the time of my departure is at hand. I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. Amen. Do we have that testimony today?
Je, tuna ushuhuda huo sisi siku ya leo?
We as the children of God, as saints of God,
Sisi kama watoto wa Mungu, watakatifu wa Bwana,
each and every one of us should be able to say the same thing.
kila mmoja wetu ni lazima awe na uwezo wa kusema mstari huu wa 5 na wa 6.
For we are instructed to fight the good fight of faith.
Kwa maana tumeshaamriwa tupambane vita vilivyo vyema.
And to them that finish their course and that are faithful, there's a reward, hallelujah, of heaven divine.
Hata mstari wa 7. Kwa wale ambao wamekuwa waaminifu, watakao kuwa waaminifu mpaka mwisho, kuna mbingu ya Bwana Yesu inayowasubiri.
And to say that I've kept the faith in Christ Jesus.
Na kusema kwamba nimetunza imani katika Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Read verse 8, please.
I read 7 and 8.
Okay, read 7 and 8, please.
Tasoma 7 na 8 katika jina la Bwana. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Verse 8, he said, henceforth there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day. And not only me that he's going to give this crown to, but unto all them also that love his appearance. Amen.
Amen.
God got a crown for you of righteousness, for your faithfulness.
Bwana ana taji ya haki kwa ajili ya uaminifu wako.
Amen.
Amen.
Hallelujah. God got a new body, a new name. He got a hallelujah, a white robe, hallelujah for you.
Bwana ana jina jipya, ana vazi jeupe safi takatifu.
Hallelujah, of linen. Because I believe the scriptures say that white linen represents the saints,
Maana ninaamini maandiko yanasema nguo safi nyeupe inawakilisha utakatifu.
the purity of the saints. Hallelujah.
Haleluya.
White linen.
Nguo nyeupe ya kitani, linen ni kitani.
Hallelujah. Who are those that you giving robes to? Robes underneath, the white robes to. Those are the ones that went through a great tribulation.
Wale watakaopewa zile nguo nyeupe ni wale waliopitia mateso, walioteseka kwa jina lake, waliouawa kwa jina lake.
Hallelujah. That suffer for his name's sake. Hallelujah. But not a crown of righteousness just for me, but all those that love the Lord, all those, hallelujah, that love his appearance.
And appearing when he come back. Oh, hallelujah. What a great day.
Watakaporudi, haleluya, itakuwa ni siku ya ajabu, siku kubwa sana.
The great day of the Lord. This concludes part 4 of our lesson.
Hapa tunamalizia sehemu ya 4 ya somo hili,
Hallelujah. A pattern of good works.
mfumo wa kazi njema.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya, asante Yesu.
Hallelujah. Thank you, Master Mashiach. Thank